Haya unayapata tu moja kwa moja nikiwa eneo hili, maeneo tu haya tu, nao ni Pathfinder ambao kwa mwenda zake tutasema kwa mwenda zake wameweza kujitahidi tu na kuhakikisha tu ya kwamba wanapata tu moja kwa moja tukiwa katika kaunti hii ya Kakamega, na ni maao ni Pathfinders ambao wana march. Hii ni shukrani ya mwisho. Kumbuka kwa shukrani ya mwisho kwa mzee, kusema mzee amekuwa mzee, mzee amekuwa mzee mzuri, mzee wa kanisa. Tumeweza kuona tu mzee akiwa mzee wa kanisa, tumeweza kuona akiwa mtu mzuri sana, mtu wa Mungu. Siku ya leo kanisa la SDA Maram wanaomboleza hakika kanisa. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, siku ya leo labda unajiuliza tu inakuwa namna gani? O mwana wenoka, leo umefika wapi? Leo ni katika kaunti ya Kakamega ambapo tunashuhudia tu msafara mkubwa, msafara wa Pathfinder. Ukiona tu ni mapikipiki, magari yote ni kwa msafara tu kuhakikisha ya kwamba mzee huyu ni katika matanga ya mzee ambaye ni mzee Henry Shamala. Wakati mnaona tu ni matanga ambayo watu wameweza kufika kwa wingi, watu wameweza kuhuzunika, wameweza kuhuzunika sana sana sana. Wanasema hakika kifo ni kibaya, kifo ni kibaya, kifo kimeweza kuwanyang'anya, kimeweza kunyang'anya uhai wa mzee, na tunaona tu ya kwamba mzee ameweza kulala, lakini tunasema pole pole sana, pole sana. Yote tunasema tu pole sana kwa familia hii ya Shamala, familia ambayo hakika wameweza kuhuzunika, hakika wanaomboleza kifo cha mzee Henry Shamala ambacho ni kifo, ni piko sana kwa kanisa hii ya Maram SDA. Labda unauliza kanisa hili liko katika kaunti gani? Katika kaunti ya Kakamega, maeneo bunge ya Malava. Maeneo haya inatakana uwe unayafahamu vizuri sana, kwa sababu ni baadhi ya maeneo ambapo watu wengi hata watalii wakiweza kutembelea kaunti ya Kakamega hawezi kukosa kufika katika eneo bunge hili ya Malava kuhakikisha tu ya kwamba pia wanajionea. Tumeweza kupita Malava Forest na tumeweza kuona kuna wanyama pale pia. Mwana eno kitoko unatoka kwa reli kidogo. Hiyo sikutia wasiwasi. Cha muhimu ni kwamba siku ya leo hakika wengi wanalia, wakaaji hasa sana waumini, familia ya katika kanisa hili la Maram SDA wanasema tu ya kwamba hakika Mungu auweza kuilaza roho ya mwenda zake mahali pema, mahali pema, kwa kulaza roho ya mwenda zake tu Henry Shamala. Hakika ni huzuni, hakika tunasema ni huzuni. Ukiona tu nyuma kunao Pathfinders ambao pia wanajitahidi katika marching. Tunasema tu pole sana, pole sana mzee, pole mzee, pole mzee. Hakika si mambo rahisi, ni machungu, ni makumu, lakini yote tunaacha tu kwa Mola, kwa Mola. Mpango yote ni ya Mwenyezi Mungu. Katika dunia Mungu alituumba akasema kuishi mtaishi, lakini hatimaye Mungu akasema pia mtakufa. Hiyo yote ni maneno yake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu anasema tu hatimaye mtakufa, ambapo tunashuhudia kifo iko, kifo ilikuja. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, kumbuka tu kama unatufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, utakuwa unatupata tu moja kwa moja, moja kwa moja. Matokeo haya yanawaletea tu yote moja kwa moja. Haya ni matokeo ya moja kwa moja, matokeo ya moja kwa moja. Kumbuka haya yote ni matokeo tu ya moja kwa moja. Nikiwa katika kaunti ya Kakamega, nimekueleza tu na kuarifu ya kwamba katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Malava, Hakika limeweza kupata piko kubwa. Mzee ambaye ni mpenda kanisa, mzee ambaye amependwa na wengi, mzee ambaye hakika ni uchungu kupoteza mtu kama huyu. Lakini yote kumi ni kwamba kwa mipango na mpangilio yake Mwenyezi Mungu, tutasema ni mpangilio na mipango yake Mwenyezi Mungu. Hakika kanisa limelia, watu wamelia, watu wanalia, familia inalia. Ni unaona tu kwa mtazamo, hakika watu wameweza kujitokeza kutazama, kusindikisha mzee Henry Shamala ambaye ameweza kuwaka. Mzee aliweza kukua na mzee, Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema pake. Hakika ni huzuni wakati mambo kama haya yanatokea. Wakati mambo kama haya yanatokea, inakuwa ni huzuni, inakuwa ni uchungu, inakuwa ni mambo ambayo si rahisi, inakuwa ni mambo ambayo si mazuri, lakini tutakubali. Mzee, safiri salama. Safari ya mwisho ya mzee Henry Shamala, safari ya mwisho ya mzee Henry Shamala, mzee ambaye amependwa na wengi, mzee amependwa na wengi. Lakini tutafanya nini? Dunia, kusaliwa tutasaliwa, kuishi tutaishi, lakini yote ni kwamba dunia tutaiacha, kufa tutakufa. Ndipo siku ya leo, kwa uwezo na mipangilio, tutasema kwa uwezo na mpangilio yake Mwenyezi Mungu. Mungu aliona siku ya leo hakika mzee atakuwa anapumzika, mzee atakuwa anapumzika. Na tutasema nini? Kama ni kupumzika, mzee atakuwa anapumzika. Kama ni kupumzika, mzee atakuwa anapumzika. Mzee Henry Shamala, mzee ambaye anapendwa na wengi, mzee ambaye anapendwa na wengi. Kumbuka hawa ni baadhi ya wazee ambao tumeweza shuhudia tu, ni wazee wa imani. Wazee wa imani, mzee wa imani mwenda zake Henry Shamala, nasema Mungu akaweze kulaza roho yake mahali pema pake. Kumbuka mpenzi mtazamaji, unatupata tu moja kwa moja katika kaunti hii ya Kakamega, eneo bunge la Malava. Mesa kufika mwana Enoch, nimeweza kufika kuhakikisha ya kwamba matokeo kama haya unayapata tu moja kwa moja. Matokeo kama haya unayapata moja kwa moja kutoka kaunti hii. Labda utajiuliza, labda unasema, ni vipi, ni njia gani, unaweza fanya namna gani? Ukaweza kupata nambari yetu ya studio 0738281672 kwa kuweza kupeperusha matokeo kama haya. Ukiwasiliana tu nasi utakuwa tunafanya hivyo, kwa sababu yote ni kuhakikisha tu ya kwamba yote yanakufikia tu, mpenzi mtazamaji, yote yanakufikia tu moja kwa moja ukiwa pale hukuweza kufika, kwa kuwakilisha, tunasema yote inakufikia tu moja kwa moja, moja kwa moja, na yanafika kwa wakati unaofaa. Labda unajiuliza tu siku ya leo kuko nini mwana wa Enoch? Katika mtandao wetu tu wa YouTube channel, wakati unaandika tu jina Dr. LJ Media, matokeo kama haya huwa yanatokea. Na mwana Enoch tunahakikisha tu ya kwamba yote, yote, yote unayapata, yote yanakufikia, yote yanakujia kwako, yote yanafika kwa wakati unaofaa. Katika picha zetu tu ukitazama, Kuna marching, wana boda boda, familia. Nyuma yake ukitazama tu mpenzi mtazamaji, ni mwili ambao uko katika gari hili la mwenda zake Mzee Henry Shamala, mzee ambaye amependwa na wengi, mzee wa imani, mzee wa imani ameweza kuaga, ameweza kuacha kanisa hakika na huzuni sana. Kanisa wanalia, kanisa wanasema hakika tutapata wapi mwingine kama huyu? Kanisa wanasema mbona huyu? Lakini yote tunasema ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Kumbuka tu, kumbuka tu, kumbuka tu, kumbuka tu, unapata yote tu. Kumbuka unapata yote tu moja kwa moja. Huu ni msafara, huu ni msafara. Hakika huu ni msafara ambao mpenzi mtazamaji ni wa moja kwa moja tu wa matanga. Huu ni msafara ambao mpenzi mtazamaji ni msafara wa moja kwa moja tu kutoka katika kaunti hii, kaunti ya Kakamega, kutoka kaunti ya Kakamega, mpenzi mtazamaji, watu wa eneo bunge la Malava. Kanisa, labda utajiuliza kanisa gani? Maram SDA. Matokeo kama haya, matukio kama haya huwa tunahakikisha tu ya kwamba unayapata tu moja kwa moja. Matukio kama haya tunahakikisha tu unayapata moja. Matukio kama haya, kumbuka tu mpenzi mtazamaji, tunahakikisha tu ya kwamba unayapata tu moja kwa moja ukiwa pale nyumbani, ukiwa pale ofisini, kwa kuhakikisha tu ya kwamba tunakuletea tu yote moja kwa moja. Unajiuliza ni siku ya leo, kumbuka mpenzi mtazamaji, wakati unatazama tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Na ni vizuri sana. Nakumbuka tu mpenzi mtazamaji, siku ya leo familia ya mwenda zake Henry Shamala wameweza kusanyika kwa kusindikisha mwili. Kumbuka mzee aliweza kuugua, mzee ameweza kuwa mzee wa imani, na bado mzee ako mzee wa imani. Anapoenda mbinguni kwa Baba, tunasema bado mzee ni mzee wa imani. Tunasema Mungu aendelee kuwa naye. Mungu unayejua watu, Mungu unayejalia watu, Mungu unayewezesha watu. Baba, ukawezeshe familia hii, ukawezeshe familia hii, ukawajalie familia hii Bwana, ukawalinde kwa imani. Wakati majanga kama haya yanatokea, hakika utakuta ya kwamba watu wengi, watu wanakufa moyo, watu huwa wanakufa moyo, wanashusha moyo, na mambo kama haya huwa ni ya uchungu sana. Kumbuka kutufuata katika mtandao wetu wa YouTube channel, tuko kuandika jina Dr. LJ Media, na Utakuwa unapata matukio mengi tu moja kwa moja, na huwa ni vizuri matokeo kama haya ukiyapata moja kwa moja huwa ni vizuri. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, matukio kama haya kuyapata tu moja kwa moja, kuyapata tu moja kwa moja, na huwa ni vizuri sana kwa matukio kama haya. Wakati unafuatilia tu moja kwa moja, huwa tunasema ni vizuri sana kufahamisha watu, kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya wakati inakufikia na inakuwa ni vizuri. Hawa ni baadhi tu ya familia ambao wameweza kufika. Hakika kuomboleza, wanaomboleza, wanasema mzee Henry Shamala alikuwa mzee mzuri, alikuwa mzee wa imani, alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa mzee mpenda watu, alikuwa mzee, alikuwa baba, alikuwa mzee. Yote yote tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yote ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Kwa majina, wakati unaniita tu Omwana wa Enoch, wakati unaniita tu Omwana wa Enoch, huwa ni vizuri sana. Wakati unaniita tu Omwana wa Enoch, huwa ni vizuri sana. Matukio kama haya huwa tunahakikisha kwamba yanakufikia moja kwa moja bila kuchelewa. Nakumbuka siku ya leo tunasema mzee Henry Shamala, Mungu aweze kuweka mahali pema pake, mahali pema pake, mahali pema pake. Hakika, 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 mpenzi mtazamaji, wakati matukio kama haya yanatokea, huwa tunahakikisha tu ya kwamba unatupata tu moja kwa moja. Na matukio kama haya, hakika mpenzi mtazamaji, wakati inatokea tu kama kwa mwana Enoch, huwa nahakikisha ya kwamba kwa kufika, kuhakikisha ya kwamba nimefika na kuletea yote moja kwa moja. Labda unajiuliza kuko nini, kuko nini?
Siku ya leo, mpenzi mtazamaji, kumbuka kanisa la Maram SDA wako wanaomboleza kifo cha mwenda zake mzee Henry Shamala. Huyu ni mzee ambaye ni mpenda kanisa, mpenda watu, lakini mpangilio wake Mwenyezi Mungu, mzee ameweza kulala. Tunasema pole pole kwa familia na kwa kupata tu yote moja kwa moja. Kumbuka tu wakati unaandika tu jina Dr. LJ Media, na wengine wanaandika in short, andika in full Dr. LJ Media, utakuwa unapata yote tu moja kwa moja, na tunasema tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, siku ya leo hakuna mvua. Mungu ameona hakika huyu alikuwa mzee, mtu ya watu, alikuwa mtu ya watu. Kwa hivyo wakati alikuwa mtu ya watu, pia watu wafike. Katika marching hii ni katika marching tu, hii ni marching ambayo tunaiona marching, Pathfinder pamoja na wamama pamoja na wazee wote wote tu wameweza kujitokeza kuhakikisha ya kwamba wanasindikisha mzee, wanasindikisha mzee, wanasindikisha mzee, wanataka kuhakikisha tu ya kwamba mzee wakati analala anapewa heshima ya mwisho, heshima nzuri, heshima ambayo ni heshima, heshima ambayo ni heshima, heshima sio heshima tu, heshima ambayo ni heshima, ni heshima ambayo ni heshima, ni kusindikisha mzee, kusindikisha mzee katika njia yake, katika staili yake. Nasema Mungu aweze kuilaza roho ya mwenda zake mzee Henry Shamala mahali pema pake. Wakati matukio kama haya yanatokea, hakika huwa ni vigumu sana kwa familia kuweza kukubali, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunasema tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa mambo kama haya Mungu ndiye uwezeshea watu, Mungu ndiye ulinda watu, Mungu ndiye ujalia watu, Mungu ndiye ufanya mambo yote, Mungu ndiye anayesaidia watu. Wakati Mungu analinda watu, yote itakuwa sawa, yote itakuwa sawa. Katika marching tunaona tu mzee sana asindikishwa Pathfinder, huwa tunawaita Pathfinder, kwa heshima ya mwisho ya mzee Henry Shamala katika kaunti ya Kakamega. Hakika wanaomboleza eneo bunge la Malava, wanaomboleza kifo. Kifo kimeweza kuwapokonya mzee wa kanisa, mzee wa heshima zake, mzee mpenda Mungu, mzee mpenda watu. Kifo kimeweza kupokonya kanisa la Maram SDA. Kanisa limelia, kanisa linahuzunika, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mungu ataweza kuwajalia, Mungu ataweza kuwalinda, Mungu ataweza kuwawezeshea kuweza kustahimili wakati huu mgumu. Huu ni wakati ambapo ni wakati mgumu sana. Huu ni baadhi ya wakati ambapo utaona tu ni wakati mgumu sana katika maisha ya mwanadamu, kufa. Na wakati mambo kama haya yanatokea, unajiuliza wakati wako, siku yako ikifika itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani wakati siku yako itafika? Wakati utakuwa unasindikishwa, watu watakuwa wanalia, ama watu watakuwa wanasherekea, watu watakuwa wanasema nini? Watu watakuwa wanasema hakika amefanya vizuri kulala, ama watu watakuwa wanasema amefanya vibaya kulala, ama watu watakuwa wanasema mbona Mungu ukachukua huyu ukaacha huyu. Lakini yote tunasema ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo Mungu akaweza kuwapea nguvu. Mungu mwenyewe mwenye kufariji akafariji familia hii, familia ya Mungu akaweza kuwafariji na atakuwa anapata nguvu. Kustahimili si jambo rahisi, jambo ngumu. Kustahimili si jambo rahisi, jambo ngumu, jambo ngumu sana. Kidogo nilikuwa nakufahamisha tu ya kwamba mambo kama haya hakika wakati yanatokea wengi wanalia, lakini kwa mpango yake Mwenyezi Mungu huwa si rahisi, huwa ni ngumu kukubali na kukubaliana, lakini yote kwa mpango yake Mwenyezi Mungu. Nasema Mungu aweze kufariji familia hii, Mungu awajalie, Mungu akawatie nguvu. Unayetia nguvu ukawatie nguvu, unayelinda ukawalinde, unayelinda ukawalinde. Kumbuka mpenzi mtazamaji, siku ya leo imekuwa siku ingine, siku yenye huzuni katika kaunti ya Kakamega, katika mji huu wa Malava. Kanisa Maram SDA, mzee atakuwa analazwa, mzee atakuwa anapumzika siku ya Jumapili, na siku ya leo mzee anaweza kusindikishwa tu. Hakika mzee anaweza kusindikishwa tu, mzee anasindikishwa katika kutoka mzee anasindikishwa. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji kutufuatilia tu kwa mtandao wetu. Kumbuka wakati unaandika tu jina Dr. LJ Media kwa kupata matukio kama haya moja kwa moja. Na siku ya leo labda unajiuliza kuko namna gani au mwana wa Enoch siku ya leo, na kisha tu ya kwamba matukio kama haya unayapata tu moja kwa moja nikiwa katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Malava. Kanisa la Maram SDA limeweza kupata pigo kubwa sana kwa kupoteza mzee wa imani, mzee wa imani Henry Shamala. Tunasema tu pole pole kanisa, tunasema pole kanisa, tunasema kanisa pole. Tunasema wote waliofikwa na mambo kama haya pole, tunasema pole, tunasema yote kwa pigo kama hili tunasema pole, kwa pigo kama hili tunasema pole. Tunasema pole.
Pigo kama hili tunasema pole, kwa pigo kama hili tunasema pole, pole kwa familia, pole kwa wote, pole kwa wanamara, pole, tunasema tu pole sana, pole sana, pole sana, yote tunasema pole sana kwa sababu mambo kama haya wakati inatokea hakika si rahisi, sio jambo rahisi. Mambo kama haya wakati inatokea inakuwa ni mambo magumu sana sana. Mambo kama haya sio rahisi, tunasema ni mambo magumu sana kwa wana kanisa, kwa wana familia. Msafara mkani, msafara, msafara.
Kwenye motari alipokuwa amelala mzee huyu, raha imekuwa njiani, tukiongozwa na maaskari wa Malaba, mambo yamekuwa mufti, nasi kuwasema. Je, mwenzangu, kuna chochote ungependa niambie watu? Haya, wewe ndio una kwenye boma hili, msafara umeweza kufika, kiongozi akiwa ni viongozi wa Pathfinders, ndugu Karaka, naomba ya kwamba marehemu atakapofika mpe nafasi viongozi wa dini na viongozi wa familia waweze kupeleka mwili kwenye nyumba, kisha tutakuwa na maombi rasmi.
Check, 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 check.
Gari lililobeba marehemu naona ikiingia kwenye boma polepole ili
Check, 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 check. Tunahakikisha tu ya kwamba kumbuka mpenzi mtazamaji, unatupata tu moja kwa moja. Huu ni mwili, hili ni gari ambalo limeweza kubeba tu mwenda zake mzee Henry Shamala. Kwa mtazamo tu mpenzi mtazamaji, unaweza kutazama tu gari ambalo limeweza kubeba tu na kusindikisha mwenda zake mzee Henry Shamala. Na tunasema tu pole kwa familia hii. Kwa niaba ya Dr. LJ Media tunasema tu pole pole sana. Uko pale unatazama tu mpenzi mtazamaji, tunasema pole pole kwa familia, pole. Kifo hakika kimeweza kupokonya mchi huu mzee ambaye ni mzee wa imani, mzee Henry Shamala, na tunasema pole sana kwa familia hii. Mzee Henry Shamala ni mzee ambaye ni mzee mpenda watu, ni mzee ambaye ameweza kujitolea katika imani, ni mzee ambaye tumeweza kuona tu hakika watu wameweza kujitokeza tu kwa wingi kwa kuhakikisha tu ya kwamba wanasema tu pole kwa familia, pole kwa familia. Wote unaowatazama tu mpenzi mtazamaji ni wale tu ambao wameweza kufika tu kwa kuhakikisha ya kwamba mwenda zake mzee Henry Shamala anaweza kusindikishwa katika style iliyo yake. Huu ni msafara ambao umeweza kusindikisha mzee Henry Shamala. Uko pale unatazama tu, labda unajiuliza siku ya leo kidogo kunakuwa namna gani msafara kama huu ambao umeweza kuwasili tu katika boma lake, katika boma hili, boma la mzee Henry Shamala, na tunasema ni asante sana kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia, kuweza kuwajalia nao pia kuweza kufika salama.
Wazee wa kanisa,
Wote wameweza kufika, hakika waombolezaji wameweza kufika, wamehuzunika hakika. Ni mambo ya huzuni, wameweza kuhuzunika hakika. Wote unaowatazama tu
ninaona kina mama, wazee pamoja
wote ambao unaweza kuwatazama tu mpenzi mtazamaji, kumbuka ni waombolezaji tu ambao wameweza kufika na kuhakikisha kusema pole kwa familia hii, na kusema pole pole. Hapa ni pole tu, pole tu, na watu wameweza kuhuzunika. Watu wameweza kuhuzunika hakika kwa mwenda zake mzee Henry Shamala, na tunasema yote kwa mipangilio yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wanasema mtu atasaliwa, mtu atakufa, na hii ni safari ya mwisho ambayo tunaweza tu kutazama mzee. Kumbuka ni mzee mpenda watu, mzee kanisa, mzee ambaye ameweza kujitolea, na tunasema tu pole sana, pole sana kwa familia hii. Tunasema pole sana, pole sana, pole sana. Hakika mji huu, kanisa hili la Maram SDA limeweza kupoteza mzee wa imani, mzee mzuri, mzee ambaye hakika ukiona watu wameweza kufika kwa wingi, wameweza kufika kwa wingi, kwa huzuni, wamehuzunika. Lakini tutasema nini kwa mpangilio yake Mwenyezi Mungu? Mambo yake Mwenyezi Mungu, wengine wanasema haina makosa. Tutasema nini? Tutasema kwa mpangilio yote tu Ni mpangilio tu ambayo wako nayo, na tutakao tunahakikisha tu ya kwamba yote unayapata tu moja kwa moja katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Malava. Tutakuwa unayapata tu moja kwa moja, moja kwa moja, kuhakikisha tu ya kwamba unayapata tu moja kwa moja kwa matukio ambayo itakuwa yanatokea tu moja kwa moja, tutakuwa tunakuletea tu moja kwa moja, na utakuwa unasema vile unatupata tu, vile unatupata tu pia itakuwa ni vizuri. Vile unatupata tutakuwa tunasema tu ni asante sana, asante sana kwa wale ambao mnatupata tu na wale pia ambao wameweza kufika tu kuhakikisha ya kwamba safari ya mzee wanahakikisha tu ya kwamba mzee anaweza kusindikishwa kwa njia ambayo inastahili, na wote tu ni waombolezaji ambao wameweza kufika tu kuhakikisha ya kwamba mzee anasindikishwa katika staili yake kwa njia yake, njia mzuri tu sana, na ni vizuri sana. Kumbuka tu kutupata tu moja kwa moja, unatupata tu moja kwa moja mpenzi mtazamaji, uko pale, na tunasema tu ni asante kwako, asante kwa kuweza kufika. Kwa niaba ya familia inasema tu kwako kwa kuweza kufika. Ni jambo mzuri sana kwa kuweza kufika, ni jambo mzuri kwa kuweza kuomboleza pia na familia kama hii, tunasema tu ni asante sana. Wacha tukaweza kusikia tu mambo ambayo baadhi ya wanakanisa atakuwa anaeleza tu na itakuwa ni vizuri.
Tafadhali khwinjira munzu tawe, bandu bakhenjira munzu banyalile, bandu ba munzu banyalile betsule, tafadhali simulola.
Kwa lugha kidogo itakuwa inakuchanganya kidogo tu. Mwili ya mwenda zake tu mzee Henry Shamala umeweza kuingisha katika nyumba yake tu, na tutakuwa tunaona tu kwa muda mchache tu atakuwa anatolewa nje, ndipo wakaaji wa sehemu hiyo waweze kutazama tu mwili na wengine waweze kusema tu pole zao za mwisho kwa kutazama. Wakati unatazama tu mpenzi mtazamaji, labda unauliza tu sikia leo iko namna gani? Katika maombolezo, kwa kuomboleza tu eneo hili, eneo bunge la Malava, hakika ni kifo, ni kifo tu, ni kifo ambacho kimeweza kupokonya mji huu mzee wa imani, mzee Henry Shamala. Kwa mtazamo wako tu mpenzi mtazamaji, unaweza tazama tu wote hawa wameweza kufika tu kuhakikisha ya kwamba wanashuhudia mambo kama haya moja kwa moja. Kumbuka kwa kutufuatilia tu kwa mtandao wetu kama kawaida kwa jina Dr. LJ Media, utakuwa unatupata tu moja kwa moja. Na ukumbuke pia kulike, kusubscribe na kushare na wenzako, itakuwa ni vizuri sana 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 sana. Nami ukiniita tu omwana wa, hautakuwa unakosea, omwana weno utakuwa umekosea. Kitoko tu, wacha tukaese kusubiri tu kitoko, mpenzi mtazamaji. Ni mwili wa mwenda zake tu utakuwa unatolewa katika chumba chake tu, na nitakuwa na kuarifu tu vile mambo yalivyo tu. Na ukumbuke yote unayapata moja kwa moja tu tukiwa katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Malava. Ukipenda kanisa uliite tu Maram SDA, ambapo wameweza kupoteza mzee wa nguvu, mzee mzuri, mzee mwanzilishi, mzee ambaye tumeweza kuona tu katika imani yake ameweza kujitolea vilivyo katika kuhakikisha tu ya kwamba watu wa Mungu anawasaidia kulingana na uwezo. Mzee, nasema pole kwa familia hii, pole sana. Pole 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 tu kwa mzee mwenda zake Henry Shamala. Hakika waombolezaji wameweza kufika kulia na familia hii. Tunasema tu kwa niaba ya Dr. LJ Media, nasi pia tunasema pole sana, pole sana, pole sana kwa familia hii kwa kuweza kumpoteza mzee kama huyu. Mzee kama huyu hakika kwa wakati kama huu na huo unapata ya kwamba inakuwa tegemeo sana, tegemeo sana kwa kanisa, tegemeo sana kwa wananchi ambao wako tu karibu naye. Na nasema kwa Mola kwa kumweza kumjalia mzee kwa safari yake akaweza kusafiri salama na kumweka mahali pake, mahali pema pake. Tunasema mahali pema pake.
Kalamwe kepe ya honya ndenya kwa kalamu.
Amina.
Haleluya, amina. Alafu
29 inasema nao watatoka
Check, check, check.
nao watatoka
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
waliofanya mema. Amina, Bwana atukuzwe.
Amina. Amen.
Alafu
Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Asante ndugu wangu kwa ajili ya somo hili.
Ni kweli Biblia ikishasema jambo, Mungu akishasema jambo, hawezi, jambo lake haiwezi kuanguka chini bila kutimia. Alo, tuko pamoja? Lakini ni kwamba Mungu akishasema jambo lazima litimie. Kuna mambo mawili hapa. Kuna ufufuo wa wale ambao wamelala wapi? Makaburini. One of them akiwa ndiye mzee Shamala ambaye sasa amelala kwenye sanduku hili akiongojea siku ile ambapo Bwana atamfufua. Kuna habari njema hapa kwa kila mmoja wetu ya kwamba wale ambao wanalala katika Kristo, hawa itakapotimia siku ya parapanda kulia, parapanda ya mwisho, ni kwamba hao watafufuliwa ili wamlaki Bwana hewani. Hao waliokufa katika nani? Katika Kristo. Kwa hivyo tuseme haleluya kwa wale ambao wanalala katika nani? Wanalala katika Bwana. Habari njema ni kwamba hao wako katika mstari wa ngapi? Wa kwanza. Hao ndio watakaofufuliwa. Ndugu na dada wangu, mimi ningependa kukusihi ya kwamba heri sasa, katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 kama sikosei, Biblia inasemaje? Heri wafu wafao katika Bwana tangu saa ngapi? Tangu sasa. Kwa nini neno ikasemekana ni heri? Ni kwamba neno heri mbingu imekubali. Amina. Ni afadhali yule ambaye analala katika nani? Katika Bwana. Mimi ninapoangalia fungu hili kuna changamoto pale. Biblia inaposema heri, mbinguni wanaposema heri ni kumaanisha mbingu inafurahia. Semeni amina. Mbingu inafanyaje? Inafurahia. Wakati mbingu inapofurahia, mimi pamoja na wewe tunahitaji pia kufurahi, maana mbingu imefurahi. Inaposema heri, kinyume chake ni ole. Alo, kinyume cha neno heri ni nini? Ole. Kwa hiyo nani wako katika ole walio katika mkutano huu wa sasa wa kusindikisha ama kumlaki Bwana wetu mzee Shamala anapoingia nyumbani? Wakina nani wako katika ole? Wakina nani wako katika ole? Na wakina nani wako katika upande wa heri? Wale wanaolala katika Bwana. Je, itakuwa ni wewe? Je, itakuwa ni mwana wako? Je, itakuwa ni babako? Je, itakuwa ni mke wako atakayelala katika Bwana? Ni heri walalao katika Bwana tangu sasa, maana neno heri ni kumaanisha mbingu imekubali. Sema amina. Mbingu imekubali, na kwa sababu mbingu imekubali, wewe pamoja nami, mbingu inapofurahi, wewe usilie. Ukilia hauna matumaini. Ukilia kitu tunasikia kwa nyumba, ni kumaanisha wewe uko katika nafasi ya ole. Lakini ukiwa umefurahi, badala ya kulia ni nini? Shangwe na vigelegele. Kwa hiyo watoto wa mzee Shamala, ni heri hata nanyi muweze kukaa katika neno heri, baba yetu amelala. Semeni amina. Mseme heri baba yetu amelala. Mnajua jinsi ameteseka. Na Biblia hapo chini inasema heri walalao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika katika nini? Taabu zao. Nani hana taabu hapa? Nani hajapitia changamoto katika maisha yake? Nani hajapitia katika mambo magumu katika maisha yake? Heri ulale katika nani? Katika Bwana. Kwa hivyo wandugu wapenzi, katika mambo mawili ambayo Biblia inasema ya kwamba itafika wakati itakuwa heri wanaolala katika Bwana, kwa sababu tarumbeta itakapolia hawa ndio watakaofufuliwa. Amina. Tarumbeta itakapolia hawa ndio watakaofufuliwa. Na wakati ambapo wanafufuliwa watainua mikono zao juu wakisema haleluya, huyu ndiye Bwana tulipokuwa tukimfanya nini? Tukimngoja. Na
Mtakatifu Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu kila wakati una mipango mizuri kwetu wanadamu. Uliruhusu mzee wetu mpendwa wetu aweze kupumzika kwa wakati huu, na sasa Bwana, tunaposhuhudia kitendo hiki, tunaomba utupe mioyo ya kishujaa ya imani ya kuweza kuishi ndani yako. Pia sisi tunapolala tulale tukiwa upande wako, kifo kilicho na matumaini. Endelea kuwafariji familia hii, endelea kuongoza mipango yote, endelea kusimama pamoja na kila mmoja wetu. Neema zako ziwe kuwa katika kila jambo kwenye mji huu. Tuomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki.